Baada ya kutimuliwa kufundisha klabu ya soka Chelsea The Special One, baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao, lakini haya sasa yanatoka kwa moja kati ya viungo wa zamani wa FC Barca ya Hispania, si mwingine bali ni Xavi Hernandez. Amesema nini? Tujiunge na msimulizi wetu kwa habari za michezo za kimataifa.
Siku chache baada ya uongozi wa Chelsea ya England kumtimua aliyekuwa kocha wao Jose Mourinho, kiungo wa zamani wa FC Barcelona Hispania Xavi Hernández amehoji mbinu za ufundishaji za kocha huyo kuwa zililazimisha timu kushinda badala ya kutengeneza timu. Xavi ambaye kwa sasa yupo Qatar akiichezea timu ya Al Sadd Sports Club amesema alishuhudia Jose Mourinho wakati huo akifundisha timu ya Real Madrid ya Hispania akitaka timu yake ishinde kwa hali yoyote bila kujali timu hiyo inashinda vipi mchezo husika. Amesema anaheshimu mbinu zake za ufundishaji, lakini kuifanya timu ishinde kwa hali yoyote ina maana timu haiwezi kukaa katika mfumo wake, na kubainisha kuwa mwisho wa mchezo hakuwezi kutokea maana yoyote ya kushinda. Kiungo huyo anaheshimika wa Hispania amesema anamheshimu sana Mourinho kutokana na kufanya mambo makubwa katika medani ya soka, lakini anaona soka lina njia nyingine zaidi anayoitumia kocha huyo. Xavi ameshinda mataji 28 na kuwa mchezaji pekee wa Hispania aliyetwaa mataji mengi zaidi nchini mwake. Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya El Salvador Alfredo Pacheco ameuawa kwa kupigwa risasi. Taarifa zilizotolewa na serikali ya El Salvador zinabainisha kuwa Pacheco amekutwa na mkasa huo baada ya mtu mmoja kumfyatulia risasi akiwa kwenye kituo cha mafuta cha mji wa Santa Ana ambao upo umbali wa kilomita 76 magharibi mwa mji wa San Salvador. Uongozi wa jeshi la polisi umesema watu kadhaa wamejeruhiwa katika shambulizi hilo dhidi ya mlinzi huyo wa zamani wa El Salvador ambaye anatumikia kifungo cha maisha cha kutojihusisha na soka kwa kosa la kupanga matokeo mwaka 2013. El Salvador, nchi ndogo ya Amerika ya Kati, inaelezwa ni moja ya nchi hatari duniani kutokana na matukio ya mauaji yanayojitokeza kila mara. Mapema mwezi huu, mchezaji wa kimataifa wa Honduras Arnold Peralta aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa katika mji aliozaliwa wa La Ceiba alikokwenda kwa ajili ya mapumziko.